السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول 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 الله.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر. حق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد الدعوة التامة آت سيدنا محمدا وسيلة الحلول والدرجة محمد عما زيدنا محمد.
الحمد لله، الحمد لله المتصف بصفات الكمال، المنعوت بنعوت الجلال، الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل، الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس، وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى، إن كنت مشتاقا بلوغ كمال، والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika baada ya kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tukiwa tumekutana tena hapa mahali patukufu katika wakati huu ambao ni wakati mtukufu kwa ajili ya kutekeleza ibada ambayo ni ibada tukufu katika Uislamu, nao ni khutba ya Ijumaa pamoja na kutekeleza swala ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, ukitafuta maongozi hautopata maongozi mazuri kama ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukitafuta njia ya kuishika uifuate, hautopata njia nzuri ya kuifuata kama njia aloifuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukitafuta mafunzo mazuri, hautopata mafunzo kama alokuja nayo bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kila kitu ukitaka kizuri hautopata kama kiloletwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa nini mafunzo ya mtume yasiwe mazuri? Kwa nini njia ya mtume isiwe njia nzuri? Kwa nini maongozi ya mtume yasiwe maongozi mazuri, wakati yeye mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia katika baadhi ya ahadithi zake, anasema innama bu'ithtu muallima, hakuna kazi nyingine niloletewa ila nimeletewa kazi ya ualimu. Yani mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutufundisha yale ambayo sisi twastahiki kufundishwa, kama ambapo mwalimu humfundisha mwanafunzi yale ambayo mwanafunzi astahiki kufundishwa. Kwa nini maongozi ya mtume asiwe mazuri wakati mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha katika ahadithi akituambia innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakuna kazi nyingine niloletewa mimi, nimeletwa kuzitimiza zile tabia tukufu tukufu. Utaona mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni haki yake kila jambo lake liwe zuri, kwa sababu ana usaidizi maalumu ambao hajapewapo mtu yoyote. Usaidizi huo watoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio utaona katika maongozi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ndiyo maongozi bora, katika njia za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo ndiyo njia bora, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ndiyo mafunzo bora aliyotuletea Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ile aya katika Qur'an. Aya katika Qur'an, Mwenyezi Mungu yuwawasifu waumini kwa kushikamana na yale mafunzo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu asema walladhina stajabu lirabbihim, na wale ambao waliitikia muito wa Mola wao, wakikusudiwa masahaba. Wa aqamu salah, na wakasimamisha nini? Sala. Wa amruhum shura bainahum, hapa ndipo tunapopahitajia leo. Wa amruhum shura bainahum, na katika mambo yao hawayafanyi mpaka wachukue ushauri. Maamuzi yao hawaamui mpaka wapate rai. Mambo yao hawayatekelezi mpaka wapate maoni. Wa amruhum shura bainahum, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anawasifu Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa miongoni mwa mafunzo ya Mtume walioyashika wao, ambayo ndiyo mafunzo bora, yalikuwa ni mafunzo yanayoitwa wa amruhum shura bainahum, wanapopatwa na tatizo wakiketi wakishauriana. Hii ni tabia katika tabia za masahaba walizozichukua kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio utaona Ibn Kathir katika kuielezea hii aya asema la yubrimuna amra, masahaba wa Mtume walikuwa hawakati jambo hata yatashawaru fihi liyatasaadu biaraihim, hawawezi kukata jambo mpaka wakae washauriane ili wasaidiane kimawazo, wasaidiane kimaoni. Na ni kama wanavyosema wanazuoni, man istashara rajulan, anayeshauri watu, fakaannama dhamma aqlahu ila aqlihi, ni kana kwamba umeichukua akili yako moja umechanganya na akili ya mwenzako ya pili, kumekuwa na akili mbili zinazotaka kufanya jambo moja. Bila shaka likifanyika litatimia zaidi. Ukiongeza mtu wa tatu, wa nne na watano, ni kana kwamba akili yako moja umeiongezea akili zingine nne. Jambo hilo hata likafeli, ndio pale huwa wajiambia moyoni lilikuwa limepangiwa kufeli, lakini kwa mikakati nilofuata na hatua nilizozifanya, ushauri nilochukua, hili jambo lilikuwa ni la kutimia. Lilipokuwa halikutimu, ni kuwa tangu mwanzo Mwenyezi Mungu alikuwa ameshapanga kuwa hili jambo halitotimu. Hautokuwa ukijilaumu sana, kwa sababu umefuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tunafahamu kuwa katika mafunzo ya Mtume hakuna liitwalo hili ni dogo na hakuna liitwalo hili ni kubwa. Mafunzo yote ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kushikwa, mafunzo yote ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kutekelezwa. Na haya ambayo leo twayazungumza ni katika mambo ambayo Qur'an imeyateremshia sura nzima kwa jina la Suratu Shura. Mwenyezi Mungu ameteremsha sura nzima, sura ya kushauriana. Wajua, kunapoondoka kushauriana ndiyo mambo huharibika, na kama tutakavyobainisha mwisho, baadhi ya mambo yanayotusibu msingi wake ni kutozungumza, msingi wake ni mtu kutofunuka kwa wenzake, msingi wake ni mtu kutoweka watu chini akataka maoni, msingi wake ni mtu kutoketi na wenye hikma, wenye ilmu, wenye akili wakamuelekeza. Ndiyo mambo mengi katika tulionayo kuharibika ni kwa sababu ya hili kudharaulika. Angalia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuelezea katika Qur'an. Mwenyezi Mungu atuelezea katika Suratun Namli kwamba wakati huo wa Nabii Suleiman alayhi salam kulikuwa na mwanamke na yeye katika ardhi ya Sabai ambaye naye pia alikuwa ni mfalme. Sote tunamtambua mfalme Balqis. Nabii Suleiman kule aliko ni mfalme, na Balqis kule aliko ni mfalme, na Nabii Allah Suleiman hajui kuwa kuna mwanamke ambaye ni mfalme ardhi hii. Yeye wajua ufalme wote ardhini ni wake, kwa sababu amepewa ufalme, hajapewapo mtu mwingine. Kila kitu kiko chini yako, majini, sijui upepo, nini. Huo ni ufalme ambao hajawahi kupewa mtu. Lakini katika siku ameketi yualikagua jeshi lake la ndege, akagundua kuwa Hudhud hayuko. Mmoja katika ndege walioko katika jeshi lake yeye Nabii Suleimani la ndege. Hudhud yu wapi? Suratun Namli inaelezea watafaqada at-tayr, akaanza kuwakagua wale ndege. Faqal Nabii Suleiman ghafla akasema, mali la ara alhudhuda, Hudhud yu wapi hapa?
Akamtafuta, alipohakikisha hayuko akasema la uadhibannahu adhaban shadida, adhaban alima, nitamwadhibu adhabu yenye kutia uchungu, ama nitamchinja, au la adhbahanna. Muda kidogo huyu Hudhud amerudi. Akirudi amwambia Nabii Suleiman, huko nilikotoka nimekuja na ilmu ambazo wewe hauna, najua mambo ambayo wewe huyajui. Wajituka min saba'in binaba'in yaqin, amwambia Nabii Suleiman, nimekuja kutoka Sabai na nimekuletea habari za uhakika, si mambo ya kuambiwa. Akaanza kumwelezea, inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, nimekuta watu wanamilikiwa na mwanamke, mfalme wao ni mwanamke. Wa utiyat min kulli shay, mwanamke yuamiliki kila kitu. Akampa ile habari Nabii Suleiman. Suleiman akamwambia tutaangalia, sanandhuru, tutaangalia, je, wewe ni mkweli ama habari ulizokuja nazo sio za ukweli. Nabii Suleiman akaandika barua akampa huyo huyo Hudhudi, akamwambia hii barua nenda ukawatupie, halafu kaa kando, angalia wataamua nini, uje uniletee jibu lao. Hudhud akaibeba barua ya Nabii Suleiman katika mdomo wake, akaenda mpaka akaiangusha kule alikotuma kuiangusha. Mfalme wa kike akaipata, akaisoma ile barua, akaona haya yaliyoko hapa, nikiwa nitalazimisha kubakia nayo mimi bila kutafuta ushauri, bila kuweka watu wazima chini, bila kuwatafuta wenye ilmu, wenye hikma kuwaweka chini, haya mambo yataangamiza jamii yote. Kwa kunyamaza kwangu kutotafuta ushauri, yataangamiza watu wote. Balqisa akawakusanya wale walokuwa wakati ule wakiitwa Majlisul Hukmi, akawaita kikao chake cha kutoa hukumu ambacho kilikuwa kinakusanya watu kila tabaka, kuna matajiri, kuna masikini, watu wote wako. Yani watu wanahisi hii Saba tunaoipeleka sisi kwa ule ushirikiano wao na mfalme wao wa kike. Akawaambia maneno haya, akawaambia inni ulqiya ilayya kitabun karim, mimi nimeletewa barua hapa, innahu min Suleiman, barua hii yatoka kwa nani? Suleiman. Akaanza kuisoma, Suleiman anasema hivi, anasema tusilimu kadhaa na kadhaa. Alipomaliza kuisoma, na hapo ndipo tunapopataka, akawaambia wale watu, ya ayyuhal malau aftuni fi amri, jamanini nipeni ushauri. Angalia maneno ya huyo mwanamke mwenye busara ambaye Mwenyezi Mungu alimjalia akawa ni mke wa Nabii Allah Suleiman. Aftuni fi amri, nipeni ushauri. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, sina ada mimi wala sina tabia ya kukata jambo kwa kichwa changu mpaka nyinyi mushuhudie, mpaka nyinyi mulipitishe, mpaka nyinyi mulikubali, munambie kata, ndo nakata, nasema haya tufanyeni hivi. Kwa nawaomba munishauri. Wakatoa ushauri wao na yeye akatoa maoni yake, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa kuwa aliyatoa mambo akaeleza raia wake kutafuta ushauri, kwenye ushauri huja matunda ambayo hayaji kwa mwenye kubakia na mambo yake peke yake. Mwenyezi Mungu akajaalia kukapatikaniwa sulhu, hakukumwagika damu, hayakupambana majeshi mawili, jeshi lake na jeshi la Nabii Suleiman, ikapatikaniwa sulhu Balqisi kwa kuingia katika dini ya Nabii Suleiman alayhi salam. Hii haikuja ila baada ya kuweka watu chini na kuwafungulia yale ambayo yeye ameona haya siwezi kuyafanya mwenyewe mpaka nipate ushauri wa wenye ushauri. Nenda sehemu nyingine muangalie Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Nabii Allah Ibrahim yake yeye ndiyo ya kushangaza kabisa. Amelala ameota, na ndoto za manabii ni ukweli. Amelala ameota yuamchinja mwanaye. Siku ya kwanza akaona labda, siku ya pili akaona, siku ya tatu akaona hapana, hii ndoto ni ya hakika. Akamchukua mwanaye amshauri, Qur'ani inatuelezea katika suratu Safati, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka. Alipokuwa ametoka naye akamwambia, mwanangu, mimi naota na kuchinja. Hapa mbele ndiyo maneno ya kufurahisha, amwambia fanzur madha tara, hebu niambie mwanangu, waonaje? Yani hebu nipe ushauri wako, hii ndoto ninayoiota niitekeleze au nisiitekeleze? Amtaka ushauri mwanawe yeye mwenyewe ambaye ni mdogo. Mtoto akamshauri baba, akamwambia if'al ma tumar, baba, maadam ni ndoto hiyo itakuwa ni hakika, fanya ulichoamrishwa katika ndoto, na mimi ni katika wenye subra. Ndio Nabii Allah Ibrahim amemweka mwanaye na amemshikia kisu tayari kumchinja. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Nabii Allah Ismail kwa kumwambia Ibrahim, haya, qad saddaqta ru'ya, umesadikisha tuliokuonesha, wewe umefuata maamrisho yetu, basi ilikuwa sio kumchinja mwanao, chinja huyu tulokuletea kondoo. Nabii Allah Ibrahim akamchinja kondoo niaba ya mtoto wake Nabii Allah Ismail. Lakini hii ya kuweza kufikia mpaka leo hii sisi tufuata sunna hiyo, na karibuni tutasali, Mungu atufikishe Eidul Adha, tutachinja inshallah, wengi wetu tutafuata sunna ya nani? Ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, ambayo alimweka mwanaye chini kumshauri, mwanangu, waonaje mimi nimeota jambo hili? Nenda upande mwingine, muangalie yule aliyekuwa mfalme wa Misri wakati wa Nabii Allah Yusuf alayhi salam, na hii ni mifano yote tuitoa katika Qur'an. Alipolala akaota kuwa ule mto wa Nil umekauka na ulikuwa unaleta mavuno, na ameota ng'ombe saba wako kando ya mto wa Nil wanalisha. Mto ulipokauka kukatoka ng'ombe wengine katika ule mto wa Nil, ng'ombe saba waliokonda wakaanza kuwala wale ng'ombe saba walionona. Ndoto ya kushtua kwa hakika, ng'ombe kumla ng'ombe. Akiamka akaona hapana, haya mambo yahitaji kushauri. Akaita wenye maoni kwa shauri, jamani, mimi nimeota. Siku ya pili akaota ndoto yafanana na ile, akamwambia tena, jamani, nimeota tena ndoto ifananao na ile ile. Lakini kule kutoa mambo nje, kule kutafuta maoni huleta natija. Mwenyezi Mungu akamjaalia Nabii Allah Yusuf akatoka jela, akaja kulikomboa taifa la Misri kwa baa la njaa la miaka 7, ambayo lau yule mfalme angesema ni ndoto tu hii, haina haja nitafute ushauri, angeua watu wote nchini mwake kwa miaka 7 ya njaa. Lakini kwa kule kushauri, Mwenyezi Mungu huleta ambayo hayaleti kwa mwenye kuyanyamazia mambo yeye mwenyewe. Basi mtizame na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu amemuamrisha katika suratu Ali Imran akimwambia, washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Mwenyezi Mungu amwambia mtume, washauri masahaba zako katika mambo. Anaamrisha mtume wetu, washawirhum fil amr, washauri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kaa makini, isome historia yake kwa kitabu cha lugha yoyote. Ikiwa kuna kitabu cha historia yake kwa Kiswahili soma, kwa Kizungu soma, kwa Kiarabu soma, lakini utaona ni historia ile ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akishauri katika mambo yake yote. Mtume akiwakusanya masahaba katika mambo ya kivita akiwashauri, mambo ya kinyumbani akiwashauri, mambo kadha wa kadha. Imethubutu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akishauri masahaba. Alipotoka yuwaenda katika vita vya Badri, wakifika katika uwanja, kambi hapa, tukiteni kambi hapa, masahaba mmoja akamfuata Mtume akamwambia, Rasulullah, ni rai waitoa au ni Mungu amekuamrisha tukite kambi hapa?
Wale masahaba Mtume akawaambia ni maoni tu, si aya iliyoniambia kuwa tukite kambi hapa. Mtume wale masahaba wakamwambia Mtume, ikiwa ni maoni hapa si pazuri, tuondoke ya Rasulullah tukakite kambi mahali fulani. Masahaba wamuelekeza Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuata ushauri wao, akaondoka pale alipokamwambia jamaa, haya twendeni. Wakenda wakakita kambi pale masahaba walipomwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda katika vita vya Khandaq maarufu ambavyo vilichimbwa shimo, alitoa maoni ya kuchimba shimo Salmanul Farisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeshi limejipanga, laja jeshi la takriban watu 10,000, wao ni kama watu 3,000. Mtapigana vipi na watu 10,000? Hakuna namna ya kupigana. Hata kama mna ushujaa wa namna gani, ni mpaka mujipange, haswa ikiwa na maandalizi hamuna, ndio hamwezi kabisa kupambana nao. Lakini Salmanul Farisi kamwambia Mtume ya Rasulullah, mimi nina maoni kule kwetu, kama twaja kuvamiwa, twachimba shimo ambalo hakuruki mtu, na akiruka akianguka yuafa. Mtume akamwambia haya jamanini, tuanzeni kazi ya kuchimba shimo. Akafuata maoni na ushauri wa nani? Wa Salmanul Farisi. Bali alipokuja mambo ya nyumbani kwake kumhusu mke wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyidatuna Aisha, Mtume aliwaita masahaba akawa yataka ushauri, nipeni ushauri jamanini, ashiru alayya ayuha nnas, nipeni ushauri nifanyeje? Maneno yanayosema kuhusu mke wangu ni haya haya haya. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kupewa nguvu za wahi, mwenye kupewa nguvu na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, mwenye kusaidiwa na malaika, mambo yake ambayo haya siwezi kujikatia mwenyewe, alikuwa akiwakusanya masahaba kuwataka ushauri ndani yake, na ndio ukaona lolote ambalo lakatiwa ushauri haliharibiki, bali hutengea jambo lile. Ndugu zangu, haya tuliyoyataja ni kwa sababu tuone ile picha ya kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amemtuma mtume kutufundisha, na katika mafundisho ni hili tunalolizungumza. Ndugu zangu, tumalize kwa sababu ya dakika, ingawaja maudhui bado ni marefu, lakini tumalizeni. Je, twajua kuwa baadhi ya shudhudh tunazozishuhudia, yaani mtoto hataki tena kumsikiza baba, hata baba akasema nini, mtoto hataki tena. Mwajua kuwa inachangiwa na baba kutoketi pamoja na mwanaye kushauriana naye, inachangia. Sisi huku kwetu tumezoea kuwa lau kutatokea shughuli nyumbani, kutatokea shughuli ya kifamilia, basi baba atasimama yeye kila kitu, mpaka kuna vitu fulani vitaharibika kwa sababu ya kuwa ni lazima baba aregelewe yeye katika kila jambo, au yule kiongozi ni lazima aregelewe yeye katika kila jambo, mpaka mengine yatafikia kuharibika kwa sababu rudini kwangu muje munione mimi. Lakini kumwamini mwanae amweke chini, hapa nyumbani kwaja ugeni, nyumbani kwaja shughuli, hapa mwanangu, waonaje wewe, utabeba kitu gani na mimi mfanye nini? Kitu hichi hakuna, kwa sababu nyingi. Na tunao sisi maoni kuwa mtoto mbele ya mzazi ni mtoto siku zote, ama sio? Kwa hiyo nikimweka chini kumshauri itakuwa ni mtoto tena, ama amekuwa? Itakuwa namaanisha mwanangu huyu ashafanya nini? Ashakuwa. Ili abakie mtoto kila siku ni abakie chini ya bendera yangu, kuwa nitamweka chini tuzungumze, hakuna. Lakini toka upande huo nenda upande wa wanandoa kwa mfano, hakuna kushauriana wala hakuna kuzungumza, hakuna. Mume akiamua jambo lake atasema mimi ndo mume na nishapanga hivi, ndio hivyo hivyo, nishaamua, nishaamua. Hakuna kuketi chini na mkewe, hebu tushauriane katika hili jambo tufanyeje? Hakuna kushauriana. Ilhali Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetufundisha kwamba wazazi watakiwa kushauriana mpaka katika jambo dogo kama la kunyonyesha pia watakiwa washauriane. Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aelezea katika mwisho wa aya, fa in arada fisalan an taradhin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima. Angalia tafsiri ya Ibn Kathir amezungumzia nini aya hii. Asema Mwenyezi Mungu yuwatufundisha kuwa mtoto ni anyonyeshe miaka miwili. Walwalidatu, mwanzo wa aya, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilin liman arada an yutimma radhaa. Kumnyonyesha mtoto ni miaka miwili, lakini baba na mama wakikaa chini wao wakashauriana, wakaona kwa maslahi ya huyu mtoto wetu ni tumwachishe kumnyonyesha. Ndio fa in arada fisalan, tumwachishe kumnyonyesha na miaka miwili bado. Wakashauriana an taradhin minhuma wa tashawurin, wakashauriana wakaona huyu tumsimamishe kunyonya. Mwenyezi Mungu asema fala junaha alaihima, hawana makosa, kwa sababu maadamu wameshauriana, hilo jambo lina manufaa kwa ule mtoto, lina kheri kwake. Bali akaelezea kuwa katika aya hii yabainika wazi kuwa hafai mzazi mmoja kuja na maoni yake peke yake kwa mtoto bila kumshirikisha mzazi mwenzake. Lazima wakae chini, washauriane, waafikiane, wakubaliane, ndio wafanye jambo. Nenda katika masala ya haya ya kunyonyesha. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Suratu Talaq atufundisha kuwa hata lau watu watatengana, umetengana na mke lakini ana mwanao, hamujakatazwa kuketi chini na kushauriana katika yale ambayo ni maslahi ya ule mtoto. Mwenyezi Mungu atuambia wa'tamiru bainakum bima'ruf, shaurianeni kwa wema, kaeni chini muzungumze, kwa sababu hicho kiumbe chahitajia kushauriana kwenu nyinyi wawili, ndio mambo yaweze kurudi yakae katika sawasawa. Twende upande mwingine wa mwisho, tuangalieni upande wa haya masala yetu ya kidini. Ndugu zangu, huu upande wa masala ya kidini ndio umekufa kabisa, umezorota. Yaani mtu awe na tatizo aweze kumwendea yule shekhe anayempenda, yule shekhe anayemwamini, kumtaka ushauri. Aghlabu amefika mwisho sasa, yuafa tena, ndio wacha nende nikamuone shekhe anishauri katika hili jambo. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyozungumza yako wazi, wala hayataki mifano mingi ndiyo yafunguke wazi zaidi. Yako wazi kwamba jambo lolote ambalo litafanywa bila ya kuketi chini na kuzungumza, basi lingatengea, lakini lau kungeliketiwa chini kukazungumzwa lingelitengea zaidi. Hata ukaliona limekuwa zuri, lakini lau ungelitaka ushauri kwa wenye ushauri lingelikuwa zuri zaidi, kwa sababu ndio mafunzo ya Qur'ani, ndugu zangu, ndio mambo tuliokujaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanadamu yuko katika hali ya wasiwasi wakati mwingine, nende nikapose pale ama nisende, nimuache ama nisimuache, nijiunge pale kimasomo ama nsijiunge, nitafute kazi shirika hili ama nsitafute, huyu nishirikiane naye kwenye kazi zangu ama nisishirikiane naye, nimuajiri nsimuajiri. Mambo ambayo wahitajia mtu akushauri, kule kumweka mtu chini akushauri, waionaje nyumba ile? Haya ambayo nimekueleza kuhusu nyumba yangu wayaonaje? Haya ndiyo yanayofungua yakamfanya mtu akawa katika hali mzuri, kwa sababu yake alonayo huwafuata wenye kustahiki kufuatwa. Sio kila mmoja hufuatwa kwenda kutakiwa ushauri, kwa sababu kuna wengine ukiwafuata badala ya kutengeneza wao hufanya nini? Huharibu na huvuruga kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lau tutaangalia kwa makini tutaona kuwa mengi matatizo tunayoyapitia hatuzungumzi.
Hatukai tukashauriana, na tutakapoketi kuzungumza na kushauriana, basi mambo yote yatakuwa mazuri na kila kitu itakuwa chaenda vizuri, kwa sababu akili moja imechanganya akili zingine katika kuhakikisha hili jambo la faulu na laenda vizuri. Ndugu zangu Waislamu, tumependa tukumbushane kuhusu masala haya kwa ajili ya umuhimu wake na kwa ajili ya kuwa tumefunzwa na bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ili mambo yetu yanyooke na mambo yetu yawe mazuri. Basi haya tuliyozungumza ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, ikiwa tumepata ni taufiki yake yeye, ikiwa tumekosa ni upungufu wetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.